Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ambapo unatutazama, ni kukaribisha katika kipindi cha Kumekucha Jumapili ya leo Oktoba 6 mwaka 2019. Mimi naitwa Juliet Robert na katika kipindi hiki tunaanza kwa kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele, lakini vile vile kurasa za nyuma zinazobeba habari za michezo na burudani. Na kulifanya hilo yuko mwenzangu Jacqueline Slem tayari kabisa kukuhabarisha hayo ambayo yapo au yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo. Tafadhali tuwe sote, kwani mara baada ya magazeti tutaingia katika sehemu ya pili ya mahojiano. Jacqueline Slem, habari za asubuhi?
Salama sana mwenzangu Juliet Robert, sijui umeamkaje?
Mimi nimeamka vyema sana, sijui wewe.
Na mimi buheri wa afya na niko tayari kukujuza kilichojiri katika magazeti ya asubuhi ya leo.
Nakuona, karibu sana.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, karibu tuungane sote katika kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Oktoba 6 mwaka 2019. Mimi ni Jacqueline Slem na tutaanza kulitizama kwa pamoja gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili. Habari kubwa katika gazeti hili, sura mbili vigogo wanaporudisha mabilioni kwa DPP. Ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mkurugenzi mpya NEC awapa neno wanaohoji uteuzi wake, ni taarifa katika ukurasa wa 4, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini JPM Lungu waeleza mafanikio kituo cha huduma kwa pamoja huko Tunduma, ni habari katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini katika upande wa vidokezo, Profesa Janabi aeleza sababu za vifo vya ghafla kwa watu wanaofanya mazoezi, ni habari katika ukurasa wa 3. Na ukitaka kufahamu undani wa taarifa hii, mtazamaji, pata nakala yako, utaweza kujua nani kaandika nini. Katika upande wa habari picha, ipo picha nzuri hapa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zambia Edgar Lungu baada ya kuwasili katika eneo la Nakonde kufungua kituo cha pamoja cha huduma mpakani hapo jana. Ni zoezi ambalo limefanyika huko Tunduma. Mtazamaji, gazeti hili likiwa na muonekano huu asubuhi ya leo. Gazeti la Habari Leo, taarifa kubwa hapa, JPM Lungu vikwazo viondolewe, ni habari katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Siku 65 za maajabu ya uwanja wa kimataifa Mwalimu Nyerere Temino ya 3 ama Temino 3, ni habari katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Lakini taarifa nyingine katika gazeti hili, Mrema alia na urasimu magerezani mahakimu jeuri. Haya, sasa ni kauli ya nani, imekuwaje? Pata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo kupitia gazeti hili katika ukurasa wake wa 3. Dedma Mkalama maji ya shingo, ni habari katika ukurasa wa 3, ndivyo ambavyo limeandika, na hii ni baada ya tuhuma alizonazo, na ni baadhi ya tuhuma alizonazo ni kujilipa posho na mengine mengi yameweza kuandikwa katika gazeti hili. Ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo Jumapili. Mtazamaji, kupata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hizi. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, taarifa kubwa katika gazeti hili, Rugemalira ayakataa mabilioni ya Tibaijuka. Rugemalira ayakataa mabilioni ya Tibaijuka, ni habari katika kurasa wa 4 gazeti hili limeandika hivyo. Magufuli Lungu kutumbua Tazara kuwaje, ni habari katika ukurasa wa 3, utaweza kusoma undani wa taarifa hiyo. Lakini habari nyingine, siri ya Mbowe kubanwa ya fichuka, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wake wa 5. Taarifa nyingine, Dr. Mwele amrushia kijembe JPM Kiaina, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wake wa 2. Mtazamaji, ukitaka kufahamu undani wa taarifa hizo, basi unaweza kupata nakala yako na ukajua kilichoandikwa kwa undani wake. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuonekana. Gazeti la Mwananchi, vituko vya viongozi wateule, ni habari katika ukurasa wa 4. Imekuwaje? Pata nakala yako utaweza kufahamu. JPM atia mguu mzozo wa DED na mbunge. Hii ni wapi? Unaweza kufahamu Undani wa taarifa hii kwa kupata nakala ya gazeti hili na habari utaisoma kwa undani wake katika gazeti hili ukurasa wake wa pili. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika, na hili tokea huko Ileje mkoani Songwe. Naweza kufahamu undani wa taarifa hiyo. Lakini katika upande wa vidokezo, wanywaji juisi ya miwa chukueni tahadhari, taarifa katika ukurasa wa 3. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika ukurasa wake wa 3. Wale wanywaji wa juisi, sasa ni wakati mzuri wa kupata nakala ya gazeti hili ukaweza kufahamu kwa nini tahadhari hii imetolewa. Juliet Robert hapa anahusika. Pata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hii. Lakini Mzalendo asubuhi ya leo, taarifa kubwa ni JPM Lungu aandika historia nyingine Tanzania na Zambia. Wafuata nyayo za Nyerere. Kaunda kujenga bomba la mafuta la Tazama. Tazara. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Mzalendo. Mambo matano makini uchaguzi serikali za mitaa, vyombo vya habari vya kumbushwa kuzingatia weledi, pia kuwa na uzalendo. Ndivyo ambavyo limeandika katika ukurasa wake wa 3, ni gazeti la Mzalendo. Lakini taarifa nyingine hapa, Magufuli akataa ushauri wa kumtumbua mkurugenzi. Haya sasa ni wapi? Nishakusomea katika magazeti mengine, lakini ukitaka kufahamu undani wa taarifa hii pata nakala ya gazeti hili na utapata habari hiyo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Haya, taarifa nyingine, matumaini, mgonjwa wa Ebola apona. Maafisa afya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema wagonjwa 1000, mgonjwa wa 1000 aliyepewa imewekwa dash dash. Nadhani pia ni wakati mzuri kupata nakala yako na utaenda kusoma taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mzalendo. Mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na JPM sambamba na Lungu kuzindua kituo cha huduma kwa pamoja. Ni taarifa hii ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ukurasa wake wa pili, na hili tokea huko Tunduma na Nkonde, unaweza kaita kwa Kiingereza One Stop Center ama One Stop Border, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini taarifa nyingine, iko taarifa nzuri hapo, unaweza ukasoma kwa undani wake. ATCL imefanya kitu, ni habari katika ukurasa wa pili. Unaweza ukapata nakala yako na ukaweza kufahamu undani wa taarifa hii. Lakini pia TPSF watoa neno hapa, ni habari katika ukurasa wa pili, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Sunday News, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa ni kuhusiana tu na namna ambavyo kituo ilivyozinduliwa kituo hicho cha Nakonde huko Tunduma na marais wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile rais wa Zambia. Unaweza ukaona na picha yao nzuri iko hapo ikiwa na neno lililo shehenishwa kwa bango kubwa, Welcome to Zambia. Haya, karibu Zambia, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika. Lakini taarifa nyingine ambayo imejitokeza pia katika magazeti mengine ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa mkurugenzi. Haya, sasa ndivyo ambavyo limeandika. Kutaka kufahamu undani wa taarifa hii unaweza ukasoma na ukajua imekuwaje na ni mkurugenzi wa wapi. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele, mtazamaji, likionekana hivi. Tutizame sasa yale ambayo yamejiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo kama kawaida huandika habari zake za kimichezo na burudani, na nianze moja kwa moja hapa na gazeti la Sport Extra Jumapili. Simba ni tamu. Imeandikwa hivyo kwa mfumo wa mshangao. Ajibu Sheva wampa ulaji Kagere, ndipo ambapo limeandika Yanga watasubiri sana. Ni kauli ya nani? Ni kupata nakala yako tu na kufahamu. Madogo wa Arsenal watoa somo zito anga la kimataifa. Hilo nitakusomea kwa undani nitakapogeuza gazeti hili. Lakini Yanga FC inaanza kazi leo baada ya vikao vizito, ndivyo ambavyo limeandika katika kurasa hizi za mbele. Lakini Ngorongoro ya beba ndoo kibabe huko Uganda.
Ni vijana hawa chini ya miaka 20 nadhani, lakini nitakusomea pia kwa undani katika gazeti hili kurasa zake za nyuma ambazo huandika habari zake katika anga la kimataifa, michezo na burudani. Man United ndio basi tena, imekuwaje? Tasoma kwa undani. Kocha wa Manchester United amewataka mashabiki wa timu hiyo kuacha kuishi na mawazo ya mafanikio ya nyuma na badala yake wakubaliane na hali kuwa wamefulia kwenye soka la England. Haya, wale ambao ni mashabiki wa Man United wanaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo kwa kujipatia nakala yao. Lakini Tottenham yazidi kupotea, imekuwaje? Haya, na mwenzangu Juliet Robert ndio shabiki mkubwa wa timu hii. Sasa nadhani na yeye anatakiwa kupata nakala ya gazeti hili akasoma kwa undani imekuwaje timu yake kufanya vibaya. Mtazamaji, ndivyo ambavyo inaonekana kurasa zake za nyuma, lakini kurasa za mbele zikionekana hivi. Mtanzania michezo na burudani, Ngorongoro Heroes mfalme CECAFA. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma, na hii ni habari njema kwa Watanzania. Robo fainali ilivaana na wenyeji Uganda na kuibuka na ushindi wa mabao 4-2 kabla ya kutinga nusu fainali. Mambo mengi yako hapa, unaweza kufahamu, imeandikwa hata historia namna ambavyo vijana hawa walianza. Pata nakala yako ama za Yanga au za Coastal Union hii leo. Na hii ni baada ya kikosi hiki cha Yanga kitashuka dimbani kusaka pointi 3 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union utakaocheza uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kutaka kufahamu ni saa ngapi? Nikikudokeza tu hapa. Nadhani sasa sikumalizia uhondo, pata nakala yako utaweza kusoma taarifa hiyo kwa undani wake, utaweza kufahamu muda, na kama ni shabiki ni wakati mzuri wa kupata nakala ya gazeti hili. Habari Leo michezo na burudani, vijana chini ya umri wa miaka 20 mabingwa CECAFA, kongole kwao. Ndivyo ambavyo limeandika hili, na ni baada kuifunga Kenya bao 1-0. Ndivyo ambavyo limeandika, na mchezo ulifanyika huko Uganda hapo jana. Yanga ina kazi na Coastal Union hii leo. Tafahamu undani wa taarifa hii. Lakini katika anga la kimataifa, Spurs yaendelea kuchapwa. Ni taarifa za kimichezo na burudani. Anga la kimataifa, michezo na burudani. Lakini hapa kwa haraka haraka tu unaweza kuona Tottenham imeendelea na wiki mbaya kufuatia kuadhirishwa na Bayern Munich kwenye ligi mabingwa mwanzoni mwa wiki hii, na jana ikapata kipigo cha mabao 3-0 kwenye ligi kuu kutoka kwa Brighton. Mambo mengi yako hapa mtazamaji, pata nakala yako unaweza kufahamu undani wa taarifa hizo. Tanzania Daima michezo na burudani, Ngorongoro mabingwa CECAFA. Ni vijana hawa wa miaka chini ya 20, wachezaji wa Ngorongoro Heroes wakishangilia ubingwa baada ya kuifunga Kenya 1-0 katika fainali za kombe la Challenge jijini Jinja huko Uganda. Pata nakala yako na kongole kwao. Lakini Yanga mtegoni tena VPL hii leo. Taarifa katika kurasa wa 19, nyota Simba funguka tuzo VPL. Mengine mengi mtazamaji unaweza kuyapata kupitia gazeti hili la Tanzania Daima likiwa na muonekano huo. Gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa ni kuhusiana na Ngorongoro yaweka rekodi 3 ikitoa ubingwa wa Challenge, ambavyo limeandika Mulinga kuibeba tena Yanga ikikabili Coastal Union hii leo, ni katika mfumo wa swali, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma. Katika anga la kimataifa, Man United yamtaka nyota Russia, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Unaweza kufahamu undani wa taarifa hizi kwa kupata nakala yako, ndivyo ambavyo linaonekana asubuhi ya leo. Mzalendo michezo na burudani, Ngorongoro Heroes hure bingwa challenge, ambavyo limeandika. Dr. Mwakyembe kulizindua gazeti la burudani, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma. Yanga yatumia CD kuimaliza Coastal, ndivyo ambavyo limeandika. Mchezo utakaochezwa hii leo, pata nakala yako unaweza kufahamu undani wa taarifa hii na mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini Ngorongoro ilipata bao la ushindi katika dakika 44 ya mchezo kama ulikuwa ufahamu.
Namna ambavyo vijana wa Ngorongoro Heroes walivyoweza kupata ushindi huo wa CECAFA. Mtazamaji, gazeti hili linaonekana hivi. Lakini gazeti la The Citizen, michezo na burudani, habari kubwa ni kuhusiana tu na ushindi wa vijana wa Ngorongoro Heroes, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. La taarifa nyingine ni Yanga kucheza na Coastal Union hii leo, ndivyo ambavyo limeandika pia gazeti hili katika kurasa zake za nyuma, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Sunday News, taarifa kubwa nayo hapa imeweza kujirudia ni kuhusiana tu na namna ambavyo vijana hao chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes walivyoweza kushinda kwa kupata ushindi wa goli 1-0, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma. Taarifa nyingine ni kuhusiana tu na Yanga, mchezo wa Yanga na Coastal Union hii leo, ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma katika anga la kimataifa. Michezo na burudani, mtazamaji, gazeti hili likiwa na muonekano huo. Kwa nukta hiyo nahitimisha kukuletea tu udondozi huo wa magazeti, lakini kutaka kufahamu undani wa taarifa hizi zote unaweza ukapata nakala yako ukajua nani kaandika nini na kwa nini. Tamati sehemu ya kwanza, nikurudishe kwa mwenzangu Juliet Robert aweze kuhitimisha na kutufungulia sehemu yetu ya pili ambapo ni mahojiano. Kwako Juliet Robert, tafadhali.
Asante sana Jacqueline Silem.
Uzungumzie swala la Yanga. Mimi nakujua karata yako unachezaga wapi?
Wapi?
Mnashuka dimbani
Nani?
wewe na mashabiki wenzio.
Sidhani kama kuna inayonihusu. Naona umeniandama sana, mara juisi ya miwa, mara Tottenham, kote huku umepotea lakini.
Lakini Yanga mimi najua wewe ni shabiki mzuri sana wa Yanga na leo mnashuka dimbani. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, nitakusindikiza.
Sawa bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya mtazamaji, punde baada ya matangazo tutarejea kwa ajili ya sehemu ya pili ya mahojiano. Tuko na nani leo? Endelea kuwa nasi.